Ya Supa Breakfast ni asubuhi nyingine tena ya kufahamishana machache na mazuri katika upande huu wa teknolojia. Na leo utaenda kusikia na kufahamu machache kuhusiana na IGTV. Ilikuwaje ikaja na kupotea kama upepo? Naitwa Goodluck Epafra, karibu sana.
Super Tech. Super Technology ya Super Breakfast.
Moja ya kitu kilichokuja na kupotea ghafla kama upepo basi ni IGTV, na IGTV ilitambulishwa mwaka 2018 na kampuni ya Instagram kwa lengo la kupambana na platform nyingine ambazo zinamruhusu mtumiaji wake kuweka au kutazama video kwa urefu zaidi kama vile YouTube. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la habari INS, ni watu milioni 7 kati ya watumiaji zaidi ya bilioni 1 ndio ambao walipakua application ya IGTV kwenye miezi 18 ya mwanzo tangu itambulishwe kwa watumiaji wa Instagram. Lakini kwa upande mwingine, TikTok ilifanikiwa kupata watumiaji wapya zaidi ya bilioni 1.15 kwenye kipindi cha muda huo huo ambao IGTV ilitambulishwa kwa watumiaji wake. Unaweza kujiuliza kwa nini nimesema IGTV ni application na wakati ilikuwa inapatikana kwenye application ya Instagram pia. Swali zuri. Ilivyo, mbali na IGTV kupatikana ndani ya application ya Instagram, ilikuwa inapatikana pia kwenye Play Store na App Store kama application inayoweza kujitegemea, lakini ufanyaji kazi wake kwa asilimia kubwa ulitegemea application ya Instagram. Mbali na yote hayo, lakini IGTV haikuonesha mapokezi mazuri kwa watumiaji wake. Hivi si unakumbuka kipindi unaweka video kwenye mtandao wa Instagram unaulizwa unatamani kuiweka kwenye urefu zaidi au iwe fupi? Sasa pale ilikuwa ukichagua kwa urefu zaidi, moja kwa moja inaenda kwenye IGTV. Na hapa ndipo Instagram waliwalazimisha watumiaji wake kuitazama video kwa sekunde 60 pekee, na mtumiaji ambaye alitamani kuendelea kuitazama basi ilimbidi asogee kwenye IGTV. Baada ya kuona mapokeo ya TikTok na kubaini ubora wao upo kwenye mfumo wa video zao ambazo zilikuwa fupi na zenye kumfanya mtumiaji kuendelea kuwepo kwenye mtandao huo, Instagram mwaka 2020 walitambulisha kitu kinachofahamika kama Reels, ambacho kwa mara ya kwanza kilikuwa na video zenye urefu wa sekunde 15 pekee. Na mwaka uliofuata, yani mwaka 2021, mtandao wa Instagram uliondoa huduma ya IGTV, kwani video ambazo zilikuwa zinahitajika kwenye IGTV zilikuwa ni video ndefu ambazo zilimchosha mtazamaji na mtumiaji wa mtandao wa Instagram kupitia IGTV. Sasa Instagram walidondosha IGTV ili kuipa nguvu zaidi Reels. Na kwa hivi sasa Instagram wenyewe wanapendekeza kama unahitaji Reels ambayo unaiweka kwenye mtandao huo iende mbali zaidi, basi hakikisha inakuwa ni fupi zaidi ya fupi, kwa maana ya kwamba haizidi dakika moja, yaani iwe chini ya sekunde 60. Lakini kwa Meta kwa ujumla wenyewe wanashauri video kama unatamani kuiweka kwenye mtandao wao basi isizidi sekunde 90 ili isimchoshe mtazamaji. Asante kwa muda wako ndani ya Supertech. Naitwa Goodluck Epafra. Kesho pia ni siku.
Super Tech. Super Technology ya Super Breakfast. Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.